Zoea kumuona mwanamama Zari akiwa anaoga kwenye swimming pool moja na wanaye, akiwa ana enjoy maisha yake. Yani full time ni kwamba ZaritheBosslady huwa anafanya enjoyment kubwa sana na watoto wake, hasa kuoga nao ndani ya swimming pool moja. Hata wale wa kiume huwa anashirikiana nao pamoja kuoga nao katika swimming pool. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limekuwa likitafsiriwa kwamba ni utovu wa maadili, na baba wa mambo amekuwa akieleza kwamba anakiuka maadili, na kama ingekuwa ni jamii za Kiarabu basi huyu mama angekuwa ashapigwa mawe na kufa. Lakini kwa jamii za kiughaibuni kule Ulaya, South Africa na maeneo mengine ambayo kidogo maujanja ujanja ni mengi, haya ni mambo ambayo yanaonekana ni ya kawaida, kwa sababu ZaritheBosslady kama unavyofahamu ni kwamba amekulia maisha ya kimamtoni ambayo yamempelekea mpaka awe kama hivi unavyomuona, kuona ni kawaida sana kufanya vitu kama hivyo hapa. Kwa hiyo jambo ambayo amekuwa akielezea zaidi ni kuhusiana na tabia hii hapa, na niliwahi kuona baadhi ya comment ama majibizano ya mashabiki ambao walikuwa wakimlaumu sana ZaritheBosslady wakati alipoposti picha ambayo ilimuonyesha yeye akiwa kwenye swimming pool moja na bwana ambaye anasemekana kwamba ndiye bwana wake kwa hivi sasa baada ya Diamond kuachana naye. Na hili ni jambo ambalo lilionyesha kabisa kwamba ZaritheBosslady anaoga swimming pool moja akiwa na watoto wake, na watoto wake wanaona maungo yake yote, yani jambo ambalo linaonyesha kama kuharibu watoto wake. Basi mashabiki walijibizana kwa vikali na kuanza kutupiana maneno, na wengine wakiwa wanamlaumu Zari, lakini wengine wakiwa wanamtetea. Na niliona comment moja ambayo huyu ni Alice Rafiki ambaye alikuwa anamtetea ZaritheBosslady akiwa anamjibu jamaa mmoja ambaye alikuwa anatoa maneno makali kwamba anaharibu watoto wake kwa kuwaonyesha maungo, kwa sababu kila kitu ambacho kilimfanya mwanaume aliyekuwa naye anakiwaonyesha watoto wake, yani katika maungo yake. Kwa hiyo huyu Humur Banat alikuwa anamlaumu Zari, lakini Alice Rafiki ndiye akaweza kumjibu huyu jamaa kwamba don't blame her, ni tamaduni zao, wala watoto wake hawaoni kuwa yuko utupu. Wamelelewa katika jamii za kuwa huru, jamii zilizoendelea, mindset zao tofauti na sisi. Tafadhali, ukitembea ukapata exposure utajua hata akipita mahali wanaume hawashangai kwa sababu ni kawaida, but ukipita na miniskirt TZ utachaniwa, cause sio tamaduni zetu. Kama anakuboa you just unfollow her, usiumie. Akaweka emoji za kama kumchekelea huyu. Na ZaritheBosslady baada ya kuona comment ya kutetewa ama kukingiwa kifua na shabiki huyu hapo, naye aliingia pale kwenye reply akaweza kumjibu yule shabiki kwamba Alice Rafiki, wasituudhi. Yes, kama amepata kifua hivi, kwa sababu huyu jamaa ama huyu dada aliweza kumkingia kifua kwa kutoa maelezo zaidi. Ni kweli tamaduni za kimbele kule South Africa, Marekani na wapi, wazungu wenyewe wamezoea ni kuoga na watoto wao na nini, kuonyesha maungo yao hata kwa watoto, na wamezoea hivyo kiasi kwamba hadi mwanamke kama akipita labda amevaa nguo ya kawaida, wanaume hata washtuki, hamna miruzi wala nini. Lakini hapo Bongo mwanamke hata kama akipita amevaa skin jeans yani ama skin tight yoyote ambayo inaonyesha labda maungo yake yako vipi, utasikia miruzi mingi na makelele. Inafika hatua mpaka wengine wanafuata kwa nyuma na kuamua kumchania hiyo nguo, kwa sababu si tamaduni za Kiafrika hizo. Kwa hiyo ZaritheBosslady ni Mwafrika ambaye ni raia wa Uganda na ni mzaliwa kabisa wa huko. Kwa hiyo haya maadili ambayo amekuwa nayo na watoto wenyewe pia ni Watanzania. Kwa hiyo inaonekana kama anawalea mazingira ambayo ni ya kiugaibuni kule. Kwa hiyo hata ukija huku tusije kushangaa kina Tiffah wanavaa nguo za kawaida za ajabu ajabu na nini, kwa sababu amewalea katika mazingira haya hapo. Sijajua hapa anawaharibu ama yuko sawa. Wewe mwenyewe pia unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Ila sasa hii imeonekana pia kwa hasimu wake ambaye kwa hivi sasa nadhani ni marafiki, kwa sababu uhasimu wao ulikuwa unatokana na kuchukuliana bwana mmoja, na huyu hasimu wake ndiye aliyesababisha ZaritheBosslady kukosana na mume wake yule aliyekuwa naye ama baba wa watoto hao wawili. Yani namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye alionekana kuzaa na Diamond Platnumz na ikawa imesababisha ZaritheBosslady kutupia ua jekundu katika mtandao wa Instagram na kuachana na Diamond Platnumz. Na Hamisa Mobetto pia ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana pia kumuunga mkono ZaritheBosslady baada ya kuingia kwenye kurasa zao ama katika kusherehekea siku kuu ya kuzaliwa kwa mtoto wake ambaye anaitwa Baby Fancy. Akaweza naye kuposti clip ambayo imemuonyesha akiwa na wanaye katika swimming pool moja wakioga pamoja. Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana kwamba Hamisa Mobetto sasa kaishiwa, kaanza kufuata nyayo za Zari the Boss Lady za kuoga na wanaye, kuishi maisha ya kiuzunguzungu japokuwa yupo Bongo. Kwa hiyo ili jambo likawa linazungumziwa sana sana, watu wakasema oh, we unaiga, hakuna chochote unachokifanya ama hakuna chochote atakachokifanya Zari, wewe usiige. Wakaanza kumchambua maneno mengi wakawa wameongea sana. Sasa sijajua kaiga ama yeye pia na maisha yake. Mashabiki ama wababe wa mambo wenyewe wamesema kwamba Hamisa Mobetto kamuiga Zari. Sijajua aliyeleta swimming pool ni Zari. Sijui hapo. Mimi na imani wewe mwenyewe pia utatoa komenti yako hapo chini kueleza ni jinsi gani unavyoona maisha haya ya wabongo na jinsi wanavyowapeleka, ama kuoga na mtoto wako katika swimming pool moja ukiwa umevaa nguo za uchi na utupu, ni unamjenga mtoto ama unamharibu? Wewe mwenyewe pia dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha bofya alama kengele ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanapata update zote zinazotoka hapa hapa ndani ya Dbash TV. Langu jina ni Dbash, unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama @dbashhussain, DBASHHUSSAIN. Next time ninakuja na kingine zaidi.